Esther, mbona kama vile haupo sawa? Kuna nini?
Grace, naona kama kuna ishara ya hatari humu ndani, kwa sababu nilikuwa nimelala nimejifunika shuka kama kawaida, lakini nimekuja kuamka nimejikuta sina shuka. Nimeangalia hapa kitandani shuka sijaiona, baadaye nimekuja kuiona kule chini imedondoka. Pia hii Biblia kipindi nalala nilikuwa nimeiweka hapa, lakini nimeikutia huku.
Esther, huenda kuna mjaribu alikuja kujaribu. Cha kufanya hapa, wewe uombe alafu ulale.
Sawa, na wewe nenda kalale.
Usiku umeshuka kimya, lakini roho
Nimekuja kukutana na wewe, nimekuja kukutana na wewe mahali hapa.
Please.
Ndio Malkia.
Na Princess.
Ndio Malkia.
Nawaagiza, nendeni pande zote za dunia mkawadhibiti wale wote wanaoenda kinyume na sisi, na kila nyota njema ni mali yetu. Sijui mnanielewa?
Ndio Malkia.
Kuna binti mmoja nilimuona, nyota yake na damu yake vinatufaa sana. Sasa nawatuma, nendeni mkamtafute.
Malkia, Malkia, uishi maisha marefu.
Sasa mnaweza mkaondoka.
Usiku umeshuka kimya, lakini roho hazilali.
Niambie wifi yangu, salama?
Yaani wifi, juzi kwa leo sijalala kabisa. Nimeota ndoto ya kutisha. Watu walikuwa wananiita wakitaja jina langu, Lolita njoo, Lolita njoo. Hivyo mka niliogopa sana.
Pole sana wifi yangu. Sasa ulipoamka ulifanyaje? Si umekuja ukatuamsha mimi na kaka, angalau tukafanya maombi.
Wifi umeanza sasa. Mimi na kaka na maombi wapi na wapi? Sisi ukoo wetu tunaamini mizimu ya wazee ambayo anifanya mimi hata shuleni nafanya vizuri.
Haya, nyinyi endeleeni kuiamini hiyo mizimu yenu. Mimi namtegemea Mungu. Sawa, tuachane na leo wifi yangu. Twende sokoni na siku nyingi. Sijafika sokoni wewe.
This song should feel like a spiritual battle at night. Very slow African gospel soundtrack.
Deep emotion, cinematic commercial song. This song should feel like a spiritual battle at night. Very slow African gospel soundtrack. Deep emotion, cinematic commercial song. This song should feel like a spiritual battle at night. Very slow African gospel soundtrack. Deep emotion, cinematic commercial song.
Yaani kuta wanachama sikizeni sasa mimi wape kodi. Mimi nikikanyaga popote mimi namchimba. Na simu yetu. Mbona unanichukuliaje mimi?
Oh, wanangu, oh.
Tulia.
Mchizi vipi tena? Kwani mna shida gani? Nikutokea hapa imekuwa kwa ajabu.
Fanya hivi majali, tulia. Tulia mshikaji, tulia. Tulia mimi nimuelekeze. Nampa kodi zake alafu akishamaliza napita. Wasinaga. Wasu wanadei. Vipi umekuja kutuhubiria? Au ndo mauzauza? Mauzauza nabii mchawi. Amepiga kibunda alafu akajifanya kaokoka. Tulikwambia baki kwenye chama letu. We mambo ya kanisani hauyawezi side. Baki na sisi mwanangu, kajifanya ile ndezi. Sasa tulia tukuonyeshe. Mpe kodi zake huyo. Mchane mwanangu, mchane mwanangu, mchane, mchane.
Sikiliza nikuelekeze. Watuona sisi tunavyopiga piga ganja hapa namna gani, sawa? Si kwamba kanisa la kweli hatulijui ni lipi. Ushaona mpaka hapo. Kwa hiyo sio sisi wengine tuna degree kichwani zimetulia, ulivyoamua kutukataa umetuelekeza. Sasa wanangu, mimi nataka mpite moja mbili tatu tungekuelekeza. Kwa mtumishi kweli kweli ni upi? Asa wewe huko mwanangu ulipigwa, sinago ulipigwa au unasemaje?
Alipigwa. Yaani sio kupigwa tu.
Haya, umeenda huko maisha yamekuchekecha umerudi sasa.
Ulikanyagwa.
Haya, una maelekezo gani? Au tukukande mwanangu?
Unajua nini wanangu? Mimi sijawakataa. Lakini ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu. Mimi nilinasa na nimekutana nacho kweli, lakini sio mbaya. Nimeamua kurudi maskani na naomba mnisamehe sana wanangu. Nimerudi home.
Huyu chura anazungumza nini huyu? Chura anazungumza nini huyu? Mwanangu mpe kodi basi.
Mwanangu Shino, mimi nimekuwa chura tena? Mbona sikuelewi mwanangu?
Hivi unajua mwanangu unazingua sawa? Alafu sijakuelewa. Mako unaleta mambo yako hapa ambayo haeleweki. Sasa unasema rudi maskani wakati ulitukataa mwanangu, sio wadau wako, ukajikataa. Kaona kama mambo unayaweza sana. Alafu mwanangu unazingua sana, nikwambie sio siri mwanangu. Sawa?
Shino.
Unazingua.
Ah, jamani, nini tena? Kwa tuseme hakuelewi.
Oya, unajua nini? Kama vipi tunaye tu mchizi. Tufanye nyeupe nyeupe au unasemaje? Au sio? Tufanye tu fair. Unajua mwanetu tumetulea wenyewe.
Yaani kwa watu msamehe kwa kifupi.
Yaani tufanye fair.
Wewe na yeye umeingiwa na roho ya huruma au sio? Basi fanya hivi, sikia. Mahudhurio kama kawaida. Saa 12 ngoma night tunakuja hapa tunazungumza vitu vyetu hapo tunapiga hivi. Ine mjongo, tunaelewa tena. Wewe wako zingua mwanangu na kukanyaga sita. Unasemaje mwanangu?
Good good.
Umeelewa mchizi?
Oa. Oa.
Hiyo sio mbaya, ila mnasikia washikaji. Yaani ilikuwa sio kirahisi mwanangu kumsamehe mtu kama huyo. Unajua anakuja kuletea matatizo.
Eh, wewe umekuja juzi tu leo umekuwa kunikazia mimi.
Sikiliza. Hivi unanifahamu vizuri mimi. Tazama hii sura uikariri, unasikia? Kilizingua na kuzingua mwanangu.
Oa, kama vipi hata mimi nakuzingua vile vile.
Acha kujitia mbabe
Ah, mwanangu.
Oa.
wewe.
Oa.
Yeah.
Mambo yashaisha.
Wale tunasebenga sasa sio?
Bei gani?
Ya. Oa, vipi mmebakisha hata kipande nini eh?
Pande zimeisha mwanangu.
Ah, mwanangu mnafeli, mnafeli.
Tunafeli wapi mwanangu?
Oa, haina noma.
Kiberiti.
Haina noma wanangu. Eh.
Mkate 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 pale mjini.
Shukuru. Karibu sana rafiki yangu.
Danieli. Eh? Ah. Uko umekaa, yaani huna wasiwasi. Eh? Mbona kuna? Eh?
Mimi siku hizi napitia mateso sana.
Eh, sawa.
Yaani mimi nakupigwa.
Ah, tukiachana haya rafiki yangu. Nakuletea andazi.
Asante. Kwanza umekuja. Maana nina njaa sana.
Lakini sasa vipi kuhusu ile kazi yako? Ulishaacha?
Kazi gani?
Wewe ulikuwa mchawi?
Shukuru, umeanza sasa. Hivi haujui kama kule nyuma wanapita watu watasikia?
Tuachane na hayo. Kula andazi.
Sawa.
Kula taratibu. Lakini sasa naona sasa hivi umeanza kujifichia kwenye uchungaji. Lakini tuachane na hayo mambo. Hivi kuhusu mke wako. Dani vipi?
Shukuru bwana. Anauma hapa.
Ah, okay, sawa.
Kama sababu ni hii andazi yako, ndio sababu ya mimi kuja kunikejeli na kuniumiza. Yaani unajua kabisa hapa mguu unauma. Nimekueleza maumivu ni makali. Alafu bado tena unashika mara ya pili tena unanitonesha. Kama sababu ni hii andazi yako, basi chukua.
Daniel, mimi sioni kama kuna sababu ya kunilaumu. Alafu wewe si ni mchungaji, alafu ni mchawi.
Shukuru. Huku sasa ni kusema umenichoka. Bado narudia maneno yale yale. Sijui ni mchawi, sijui mara mchungaji. Sikiliza Shukuru, mimi nimeokoka. Mambo ya uchawi nilishakwambia, nilishaacha. Nimeacha uchawi Shukuru. Lakini sawa, mchungaji mimi aliniambia, japokuwa napitia mateso, lakini mimi Mungu amenisamehe. Haya ni ya muda tu, nitapita na nitakuwa salama.
Sawa Daniel, lakini wanasema hivi, unaona, jiponye mwenyewe. Umeumia?
Nenda sasa Shukuru, ondoka.
Pole. Lile andazi hilo la maumivu.
Yesu ni mshindi katika vya kiroho.
Mary mwanangu, mimi natoka kidogo. Usitoke hapa nyumbani mpaka nitakaporudi, maana nitachelewa.
Mama, wapi uko naenda? Na ulivyovaa ni kama unaenda sehemu ya siri sana.
Ni kweli mwanangu, naenda sehemu ya siri sana. Naenda kwa mganga mwanangu.
Mama, kwa mganga tena?
Ndiyo mwanangu, nikatafuta msaada, maana nyumba hii sehemu imekuwa na mauzauza mengi sana. Leo nimepoteza Flora, ipo siku nitapoteza na wewe. Acha nikatafuta ulinzi.
Mama,
Nimekuja kukutana na wewe, nimekuja.
Kukutana na wewe mahali hapa, nikutane na wewe.
Hivi mbona nimeenda nilikokuwa naenda, nimejikuta niko hapa nilipotoka tena. Mbona niko hapa?
Usiku umeshuka kimya, lakini roho hazilali. Kilio kinasikika ndani, mapambano hayajaonekana.